Ambao wanaopendekezwa kupewa nafasi ya mgombea mwenza.
Rigathi Gachagua amekuwa na maisha yaliyojaa panda shuka nyingi, akigonga vichwa vya habari kwa sababu mbalimbali, mengine mazuri na mengine ya kutoridhisha. Licha ya hayo yote, jina la Rigathi Gachagua limekuwa kwenye vinywa vya wengi kama mwanasiasa aliye katika nafasi bora ya kuwa mgombea mwenza katika muungano wa Kenya Kwanza na kuwa naibu rais katika serikali ijayo iwapo Ruto atashinda kura ya urais.
Tubadilishe uchumi, sio? Wale wanasema tubadilishe uchumi, kwanza nione kwa mkono.
I am not running for the presidency. I'm open to any position that can be given to me on condition that that government will prioritize economic programs. Nobody wants to lead poor people. I will not want to take part in a government that is leading people who are poor and who are crying every day like we are happening today. There is no pride in leading Kenyans the way it is today.
Gachagua ni mbunge wa Mathira na alichaguliwa kwa awamu yake ya kwanza bungeni mwaka 2017. Alihudumu katika serikali ya Mzee Daniel Moi kama mkuu wa wilaya maeneo ya Kakamega, Kiambu na Laikipia kabla ya kuhudumu kama msaidizi wa aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Philip Mbithi.
In 2001, I was a personal assistant to our president, Uhuru Kenyatta, and I assisted him through the campaign. And after we lost elections in 2002, I hung around Uhuru Kenyatta for another 5-6 years.
Mwaka wa 2001 Gachagua alijiunga na Rais Uhuru Kenyatta na kuhudumu kama msaidizi wake mwaka wa 2002 na kuwa marafiki wa dhati, ingawa baadaye wamekuwa mahasimu wakubwa. Wengi wamekuwa na maswali ya ni nini haswa kilichochangia kitumbua cha uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta kuingia mchanga.
I supported him when nobody else was willing to support him in this region. In 2002, when the people of Nyeri did not want to hear anybody else other than Mwai Kibaki, I was with him.